Kuhusu Usalama na Uhalifu Mitandaoni hii leo imebaini kuwa usajili haramu wa Worldcoin ungali unaendelea. Aidha, kampuni hiyo inaendelea na usajili huo licha ya Wizara ya Usalama kusitisha shughuli zake. Mevin Getembe na ripoti hiyo.
Kitendawili kinachozingira suala zima la usajili wa Worldcoin bado hakijaweza kuteguliwa, huku suala hilo likizua joto zaidi kila kukicha. Leo hii kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu usalama wa mitandao na uhalifu mitandaoni imebaini kuwa hata baada ya waziri wa usalama Kithure Kindiki kutoa ilani ya kusitisha usajili huo, usajili huo ungali unaendelea.
Now they have a timer that is indicating counting all over how people are getting into, and I think as of today morning it was clocking 2.3 million verified.
Je, ni Wakenya wangapi kufikia sasa wamesajiliwa? Ni nani anafanya uchunguzi huu na kwa misingi ipi ya kisheria inatumika?
Worldcoin registration in Kenya, are they in breach of any of the laws? Yes. We've already mentioned a few of those laws, especially the issue of onboarding. Data protection in this country, you are not allowed to export that data to an external storage device. We've already seen that the data was put to Amazon. We don't know what was put there. How was it put there? How can we access it? And that
Huku maswali mbalimbali yakiibuka yakiwemo ni kwa nini Kenya inalengwa zaidi na mbona usajili huo wa Worldcoin ulisitishwa kwenye nchi nyingine, majibu bado hayajapatikana.
Every emerging technology must have a launch pad, and it's unfortunate that most of the developing economies, if you look at the list of the 34 countries that this Worldcoin is operating from, you can see it is tailored to specifically target the vulnerable citizens of these developing countries. So
Hata hivyo, kamati ya bunge haijaridhika na majibu yaliyopeanwa, kwani kulingana nao bado hawajaangazia maswala tata yanayokabili suala hili.